Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Dodoma ni mtanange ambao umekukutanisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Walimazabibu ambao ni klabu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kupendezwa na matokeo ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji? Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba na Dodoma Jiji waliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, ambapo Dodoma walikuwa aggressive sana kwenye kuzuia wakati Simba walipokuwa wakishangilia. Lakini tunashuhudia katika kipindi cha pili dakika ya 60 Mohamed Hussein Tshabalala, team captain wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, aliweza kuchezewa rafu na mchezaji anaofahamika kwa jina la Salmini Hoza, na mwamuzi wa kati Omari Mdoe akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na Jean Charles Ahoua kisha kuitanguliza klabu ya soka ya Simba kwa bao safi kutokana na penati ambayo aliweza kuipiga. Na tunashuhudia Simba Sports Club wanaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya Dodoma Jiji, huku Dodoma Jiji wakifunguka, lakini matokeo ya mwisho ndio hivyo, mnyama Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Na ikumbukwe mpaka sasa Simba wamecheza mechi nne, katika mechi nne ambazo wamecheza wameshinda mechi zote nne wakiwa na alama 12, na ni klabu ambayo haijaruhusu bao pekee lolote katika ligi kuu ya NBC. Yani kiufupi, mnyama Simba Sports Club ametoa clean sheet katika mechi zote nne ambazo ameweza kuzicheza za ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kuvuna alama tatu mbele ya mechi ngumu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kupitia ALI Kamwe, kwa upande wake ameweza kutuma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ikumbukwe mnyama Simba goli lake ambalo ameweza kushinda ni goli la mkwaju wa penati. Simba kupitia ALI Kamwe anasemaje? Anasema hivi: hii sio penati kwa sababu cha kwanza dhamira mlinzi wa Dodoma ni kuokoa mpira, lakini pili amefanikiwa kugusa mpira kwenye first touch yake na si kuanza kumgusa mshambuliaji wa Makolo. Tukio kama hili lilitokea kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli dhidi ya Makolo na refa hakufunika tuta. Nimekuwekea video zote zinazofanana matukio, lakini moja imewekwa penati, nyingine haikuwekwa na Makolo wakashangilia. Timu mbovu imezoea kubebwa tu, lakini mkae mkijua mtakutana na Aziz Ki, hakuna mwamuzi atakayewabeba. Huyo ni ALI Kamwe akifunguka mara baada ya Simba kupata bao la penati. Lakini kupitia Haji Sunday Manara mara baada ya Simba kupewa mkwaju wa penati na kushinda bao na kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wao wa nne wa ligi kuu ya NBC. Haji Manara anasemaje? Manara anasema hivi: jini katoka Dodoma, lakini mganga kaagiza energy drink ya kunywa, kwa sababu ikumbukwe Makolo wameweza kubebwa na mwamuzi na kuweza kupata penati ambayo haikuwa halali. Kiukweli mwamuzi ameweza kuinyonga klabu ya soka ya Dodoma Jiji. Huo ni mtazamo wa ndugu Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao moja kupitia penati ambayo iliweza kupigwa na Jean Charles Ahoua. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema Manara? Toa maoni katika comment. Je, ni kweli Simba wamebebwa ama ilikuwa penati halali?